Kula mali ya yatima ni dhambi kubwa sana. Wewe una enjoy na pesa na jasho la mtu mwingine na unamtesa malaika kama huyu.
Hodi hodi.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Samahani, wewe ndo kijumbe?
Ndo mimi.
Afadhali nimekukuta. Mke wangu nadhani unamfahamu. Sasa kuna jambo nahitaji kukuomba hapa. Kistaarabu tu nimekuja hapa, nahitaji kukuomba kuwa mke wangu sitaki acheze mchezo kwako. Kiukweli ni kwamba sitaki mke wangu ahusiane na vikundi vyovyote vile. Kwa hiyo nimekuja kistaarabu na nahitaji kwamba uachane na mke wangu. Kama ana majina, kama anadaiwa, naomba ufute. Mimi hilo swala silitaki.
Kwani mke wako nilimfuata mimi? Mke wako namjua. Sijainua mguu wangu kumfuata kwako. Na sijui anatokea wapi. Anacheza mchezo kwangu. Leo unasema eti nimtoe mke wangu, sitaki aungane sijui na vikundi, sitaki acheze mchezo. Nilimuita?
Nadhani hutaki kunielewa. Ukweli uko hivi. Mimi ndo mume wa yule mwanamke, sawa? Narudia tena. Sitaki mke wangu acheze mchezo kwako. Sitaki tuonane wabaya. Hii ni kwa usalama wako tu. Hii ni ndoa. Na mimi nalinda ndoa yangu. Kwa hizo habari unazoniletea, mimi mwisho wa siku tutakuja kuonana wabaya. Sijui tunaelewana?
We kaka, naona umekuja kishari wewe. Mimi mke wako sijamuita, mbona unielewi? Mke wako mimi sijamuita kuja hapa kucheza mchezo kwangu. Yeye na wazimu wake huko alikosikia kuna mchezo kwangu akaja. Si unanielewa? Na ukitaka mke wako asicheze mchezo kwangu, sawa, alipie kuanzia jina la mtu wa pili mpaka mtu wa mwisho. Watu 50 wote anilipie. Beba mkeo nenda. Alafu uone kama mimi nitashoboka kumfuata mke wako au kumtafuta mke wako alipo wapi. Si unanielewa?
Sasa mimi hilo sitaki kulifahamu.
Utalifahamu.
Nachotaji kitu hichi kimoja. Nataka mke wangu aachane na hizo habari za michezo. Kama unamdai sijui mtu wa kwanza, mtu wa mwisho, mimi silijui. Na kuanzia leo nikimuona mke wangu amekanyaga hapa, tutaonana wabaya mimi na wewe.
Na ukitaka asikanyage hapa, mlipie majina iliyobaki.
Sasa nadhani hatuelewani. Sasa siku nione mke wangu amekanyaga hapa, alafu ndo unijue mimi nani.
Tutaelewana tu.
Au nione hizo ngwala zako umezileta pale nyumbani, ndo nitakuonyesha kama mimi taira kiasi gani.
Bwana wewe usinichanganye mimi. Mke wako mimi sijamfuata hapa. Elewa hilo, mimi mkeo sijamfuata kuja kucheza mchezo kwangu. Mchezo atacheza na atamaliza. Majina yote yaishi. Achana na mimi wewe.
Nimeshasema.
Mke watu wana
Sasa mimi silipi hela na mke wangu achezi. Jichanganye nikuonyeshe.
atalipa.
Tutaona.
Utaona. Kwani unioni hapa?
Si nimekuita leo, nilikuja nyumbani kwenu. Kuja pale nimekaa sana pale, nataka kutoka tu, mdogo wako anarudi shule. Rudi shule, nikamuuliza dadako yuko wapi? Akaniambia wewe pale ukulala. Dada hapa hakulala, alafu mjomba dada tabia zake si nzuri. Mara kaingiza mwanaume huyu, mara kaingiza mwanaume huyu. Mjomba Tausi vipi? Kwa nini mara unaleta huyu, mara unaleta huyu? Eh? Kwenye kurukaruka huku kuvamia vamia, mwisho wa siku utadondoka mjombangu.
Mjomba, Yaani mtoto mnafiki yule. Sijawahi kuona. Mjomba, kusema kweli, mimi kama nilivyokuambia, biashara zangu za saluni zinanitinga. Ko nakuaga muda mwingi sana natumia nikiwa kule. Na ndio maana hata uvokuja mimi hukunikuta. Kiukweli kabisa, yeye hajaniona mimi nilivyorudi nyumbani. Ila usiku nilirudi saa 7 saa 8. Yaani biashara, yani kule saluni kule wateja wanakuaga wengi kiasi kwamba tunafungaga saa 7 au saa 8 usiku. Sasa nikirudi muda huo mdogo wangu kashachoka, atakuwa amefanyaje, amelala. Ndio ninapofungua mlango mimi naingia ndani nalala. Na siku ile siku ya pili yake wateja walijaa ko. Kwa hiyo asubuhi kabla hajaenda shule, mimi nikafungua mlango wangu huyo taratibu nikajiandaa nikaondoka. Kwa hiyo hakuniona wala hajasema ukweli. Kusema kweli mdogo wangu, yani alilala hata hajielewi. Kwa hiyo mimi nilivyorudi nimeamka hata hajaniona kusema kweli mjomba.
Ina maana mjomba mdogo wako akuongopee? Eh? Mjomba mdogo wako akuongopee? Na wakati anasema alilala peke yake.
Mjomba mnafiki yule, yani mnafiki yule. Hata sijui maneno kwanza anatoaga wapi. Mimi kusema kweli natingwa na saluni mjomba wewe.
Mjomba, kama tabia hii unaifanya si nzuri, kwa sababu unamwacha pale mdogo wake peke yake. Analala mpaka asubuhi, anakwenda shule, anarudi ipo nyumbani peke yake. Mimi leo nimekuja asubuhi, nimemkuta yeye peke yake. Ndio kaniambia wewe haupo mjomba. Kwa nini aniongopee mimi? Hata mwalimu mama yenu hakuwa kama hivi. Hizi tabia mjomba unazipata wapi? Mjomba.
Sasa hapo naona mjomba, naona unaanza kunipa wage wage, unataka niseme ukweli sasa. Wewe mjomba saizi unajidai, yani wewe unajidai kielele sana kuja kukutembelea. Wakati marehemu mama alivyokuwepo, alikopo hai mama yangu anaumwa, kaumwa, tumeunguza wenyewe. Amepata mauti yake mbele mbele kuja kusoma mirasi. Haya, saizi tena unaona sijui kimesaulika nini kwetu, unakuja kuja unatujulia hali. Mjomba, tafadhali.
Sasa mjomba, mdogo wako unamfunza nini sasa kama hivi?
Hatutaki kabisa udugu na wewe. Maana naona sana sasa hivi sijui unataka nini. Alafu kama wewe unajua malezi, kwa nini usimchukue juu ukakaa naye? Kwa nini usimchukue juu ukakaa naye? Oh, sijui unamfundisha nini, unamfundisha nini? Mdogo wangu anaenda shule, anaenda kufundishwa. Na mimi nabaki nyumbani namtafutia pesa. Kwanza mlinipa mtaji. Mlinipa mtaji? Mtaji hamjanipa. Mtaji kanipa mama yangu msingi kiuno. Mjomba tafadhali, na kama unaotaka niambie hapa biashara tu ngingili ngaa. Alafu mimi sifagilii maua, mimi Tausi Sasampa. Sikia mjomba nikwambie. Kama unautaka niambie. Niambie mjomba unautaka.
Sakafula, sakafula, sakafula.
Mjomba unautaka? Niambie mjomba unautaka? Mimi sifagilii mjomba. Kama unataka chukua. Chukua mjomba.
Ah, mjomba.
Ndio nishasema hivyo. Sitaki mambo ya sijui nani Tausi Tausi. Sasa jina langu sasa sio Tausi tu. Tausi Sasampa, malizia, sifagilii maua. Kama imo imo tu.
Bah, sakafula. Mwalimu dada, waone wanao hawa. Anapotea Tausi. Anakwenda wapi huyu? Mara mwanaume huyu, mara mwanaume huyu. Ndio maana siku ile kumbe ni mdogo wake anataka kuniambia, oh njaa njaa, kumbe sio njaa. Alikuwa anataka kusema ukweli. Sakafula.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Sasa shoga yangu, ngoja mimi niwahi.
Ah, mimi nakuta mshangu lakini hapa hata sikusindikiza. Najua hili.
Jua nalo linawaka.
Ndio naona kama nini.
Basi poa, mimi ngoja niwahi zangu. Cha msingi tushaelewana, mambo mengine tena ndo kama hivyo tulivyoongea hivyo hivyo, usije ukaona.
Kwa sijai shoga yangu, hamna chochote kitakachokupinda hapa mbele yangu.
Basi haya mama, bye bwana.
Haya poa.
Haya poa, basi bye. Haya.
Karibu mjomba.
Jomba bwana, naona siku mbili tatu hizi hatujaonana kabisa.
Ni kweli.
Sasa mjomba, mimi nimekuja hapa kidogo tuzungumze. Hivi huyu mwanao Tausi unaishije naye vipi? Maana kuna siku hapa nimepita nimemkuta kalala nje, kalewa chakali. Yaani hiyo asubuhi. Kiukweli ananitia aibu sana.
Tausi nimeongea naye sana, anielewi wala anisikii. Kwa hiyo Tausi mimi nimenyosha mikono hivi, namuacha, dunia itamfunza.
Sawa, lakini namhurumia tu. Si unajua anaishi na mtoto yule. Kingine mimi kilichonileta hapa, unajua wewe ndo mshenga wangu. Kwa chochote ambacho kitanikuta katika ndoa yangu ni lazima nije nikujuze.
Ni kweli kabisa.
Kiukweli sasa hivi mke wangu amebadilika sana. Sio yule ninayemjua.
Ana tabia gani? Analala nje, akupikii au tabia gani hizo?
Amekuwa na marafiki wa ajabu ajabu. Amekuwa sasa hivi anatoka, amejiunga kwenye vikundi vikundi vyao. Hiyo issue kiukweli mimi siipendi sana.
Hayo ni mambo ya wanawake, ndivyo yalivyo. Kikubwa tu kumwachia kodi ya meza pale asubuhi. Yaani mabaki hayo naachana nayo, ni mambo ya kike tu hayo. Naachana nao, hao ndio wanawake, ndivyo walivyo.
Mshenga, mimi bwana napenda kuinyoosha familia yangu kwenye mstari mapema, kwa sababu yule mwanamke hapa ni mgeni. Hawa mashoga marafiki hawa ndo sababu kabisa ya kuanza umalaya. Hawa wanaocheza nao wao ndo tunawaona wanatoka nje ya ndoa zao, wanaenda kutafuta hela ili walipe kwenye vikundi. Mshenga, tafadhali naomba uzungumze na mke wangu. Hizi tabia mimi sizitaki kabisa.
Nitaongea naye, haina shida.
Basi sawa, mimi naenda barabarani mara moja, nadhani tutaonana wakati mwingine.
Sawa, karibu sana.
Haya, sawa.
Karibu sana. Mimi nitakwenda.
Haya, haina shida.
Haya. Wanawake hawa yaani wana mambo ya ajabu kabisa. Mtu unaolewa lakini bado mara hivi mara hivi. Haya.
Dada. Samahani.
Bila samani.
Mambo?
Poa, vipi mzima?
Mzima za wewe?
Nielekeze.
Samahani, mimi naitwa Ibra. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Anu.
Ano. Okay. Anu, samahani kama hutojali.
Hamna shida wewe, niambie tu, hamna hata shida.
Kuna jambo kidogo nataka tuongee, maana nimekuona unatoka kwa Tausi muda si mrefu hapo. Ni bora nije hapa mbele kidogo nikusubiri tuweze kuongea.
Tausi Sasampa, si ndio? Umenifanisha.
Tausi Sasampa huyo.
Niambie tu, hamna hata shida.
Samahani lakini
Hamna shida kaka, nini?
unajua mimi ni sio mwenyeji sana kwenye huu mtaa, japokuwa na muda kidogo kama I think kama wiki mbili hapa. Ila nilijaribu kidogo kumfuatilia Tausi, nilijaribu kwenda kwake pia, nilitaka kuongea naye, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana mambo mengi sana. Yaani hataki kuongea na mimi, tukikutana anataka hela, nikienda kwake ananifukuza. Hicho kitu kidogo kimenifanya mimi nijisikie vibaya. Ndio maana nimekusimamisha hapa kwa kuwa nilikuona kwa Tausi pale. Bila shaka ni shoga yake.
Shogangu udugu kabisa yule. Sio shogangu peke yake, udugu.
Sawa basi kama utojali, lakini nitaka ende ukaongee na Tausi kuhusiana na mimi. Yaani in short Tausi mimi namhitaji. Na
Wewe kaka, nikuulize tu swali moja. Mimi shirika la kwenda kuwakodia watu wa chumba eh?
hapana, sina maana hiyo.
Umesikia kwamba wanawake sasa hivi wanakuadia mashoga zao? Umesikia wapi hizo story?
Sina maana hiyo.
Haya, maana yako kubwa nini? Maana ushaanza kuniambia unampenda unampenda, mapenzi hayo mapya ya Kihindi.
Yaani umeninukuu vibaya. Sina maana kwamba umkuadie, lakini nitaka tufikishe ujumbe wangu kwamba mimi namhitaji, yani nampenda.
Kwani wewe nchi gani? Mbona sikuelewi? Sikiliza nikwambie kitu. Sawa, mimi hiyo kazi nitaifanya, lakini nikwambie mkono mtupu haulambwi. Hakuna kazi ya bure.
Kakaangu hakuna kazi ya bure. Kwanza mimi hapa kutoa mguu wangu kwenda kumfuata Tausi, alafu nikamwambia mambo ya mapenzi mapenzi, eti kuna mtu, mambo hayo sijai kwenda bure. Mkono ucheze sasampa ititimke, yani mambo ya mwagike mwagike. Kwanza nina kiu hapa, ni fanya kama unanitolea kitu chochote hapo kidogo. Akili ikae hivi, alafu ndo ninaweza nikampelekea ujumbe wako.
Yaani bado sijakuelewa.
Bwana wewe, nipe hela, nipe hela nionge. Nikaona mimi nikamuongee maneno, wewe nionge mimi hela, mimi nikamuonge maneno. Uwezi. Sasa wewe hapo tu swala dogo la kunipa mimi hela, la kwenda kumpa yeye maneno mazuri mazuri ya kukutaka wewe uwezi. Utamuweza Tausi? Naomba hela kakaangu, mkono mtupu hulambwi. Nipe hela nikamwambie bwana kuna mtu kule jibaba linakutaka. Nige hela.
Basi sawa.
Jamani.
Shilingi ngapi unataka?
Wewe jiongeze tena sasa hivi.
Shika.
Sasa muda wote ongeza na afu uone. Kwa hiyo nimwambie Tausi.
Kazi yangu natumaini itaenda vizuri, si ndio?
Ushanyosha mkono, hamna shida, hamna kinachoshindikana.
Sawa, basi naomba ukikutana naye Tausi, mwambie kabisa kuna kijana anaitwa Ibra. Yaani anakupenda, anakuhitaji, yupo tayari kufanya chochote na yuko tayari hata kukuoa kabisa uwe mke wake. Yaani nampenda Tausi kiasi kwamba mpaka nashindwa nifanye nini. Naomba unisaidie kwenye hilo.
Ah, sawa. Hamna shida, mimi nitaenda kumwambia kuna mtu anakupenda, mimi siwezi kuongea mashauri yote. Mimi nitaenda kumwambia tu kuna mtu anakupenda. Kwa hiyo kaka wengine si utuoni.
Amna, jicho langu limemwona yeye.
Aya basi jicho la moyo mimi naenda.
Ya, labda tubadilishane mawasiliano tu ili hata kama kazi ukifanya angalau mambo yawe mazuri kidogo tu tunawasiliana.
Sio swala. Hamna shida kakaangu, vitu vidogo sana hivi. Yaani vitu vidogo mno. Yaani Tausi mimi ujumbe namfikishia, ni bipu ili mimi namba yako niipate. Na vitu hapa napenda kumpelekea ujumbe kama kuna chochote kitu na kupiga simu. Lakini ujue kila chenye faida kina hasara. Nikikupa maneno mazuri namba ilie simu yangu maokoto sasampa.
Haina shida. Kuhusu hela hata usijali.
Aya poa, bye. Aya, sijui jina langu melikalili. Ah, so mbaya.
Tutawasiliana.
Aya mwana, bye. Aya.
Dada wa mjini kila kitu kwao ni hela. Hawezi kupeleka ujumbe, anataka hela. Tausi hawezi kuongea na mimi, anataka hela.
Haya haya. Vipi kunigongea mlango wangu hivyo? Haya, ongea shida yako dalali wa mtaa.
Nikiongea hapa shidangu hutanielewa. Ila pengine bwanako alikwenda atakusikia au majirani zako. Sijui umeelewa wewe mtoto? Mtoto jishikilie wewe. Usinipande kichwani we mtoto. Usijitie na wazimu wa ukubwani wewe. Unayeniona hapa kitovu changu kimekatikia milembe. Unayeniona hapa dunia nzima inanifahamu mimi Tahila. Udalali nimejipakaza tu, lakini mimi akili yangu naijua mwenyewe na mzazi wangu. Nisikilize. We mtoto mdogo nakuweka hapa na kubeba na kushikilia mpaka Mbezi narudi na wewe bila kudondoka na bila kuchoka mkono. Mbwa wewe na kuzaa wima wewe. Na kuzaa kunatembea bila kusikia maumivu na kula borokoni. Ole wako ni ukuta kwa bwanangu Ibra. Wanaume wako wote hawakulizishi wewe. Si ndio? Mabwana wote wanaokuja hapa wanaotembea na wewe wanaume za watu bado riziki nao mpaka ufuate yule mwanaume. Nisikilize, nikikukuta na yule mwanaume tena, nikisikia skendo zako kuhusu ya yule mwanaume, nikisikia unatembea na bwana wangu, nikiona namba zako kwenye simu ya bwana wangu, utanijua jina langu la utoto naitwa nani?
Maana unanichekesha sasa. Kwa hiyo shoga yangu umetoka huko nyaku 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 nije kumchamba Tausi. No! Eti siongee kidogo kidogo. Naongea kwa nguvu, bwana yako, jirani yako, sijui nani yako wote wakusikie. Naona kama unaongea, unaongelea hapa hapa hamna nisikia. Sasa ngoja niwaamshe wakusikie. Au wanisikie mimi ninavyokuambia wewe. Anakuambia mimi nafagilia mapenzi nani?
Nakuuliza, alikwambia mimi nafagilia mapenzi nani? Sikiza nikwambie, sifagilii mapenzi. Alafu hao mabwana wanaosema wewe mabwana sijui mabwana, wananifuata mwenyewe, wanajua vitu vyangu ninavyotoa. Upo? Na huyo Ibra unaosema Ibra huyo, Ibra ananifuata mwenyewe. Simshobokeagi mimi bwana.
Stop we mtoto, kadi moja.
Usiniambie stop.
Nisikilize.
Na kusikiliza, ongea.
Tena unisikilize kwa makini. Umeona nilokuja hapa? Nimekuja kama dalali. Nikija awamu nyingine, nakuja kwa uso mwingine. Hutanifahamu kama ulivyotoka ukanijua. Hutanijua hata jina langu mbwa wewe. Umeona huu mkono? Nikikusikia, nikukuhisi, nikiona namba zako kwenye simu ya bwanangu, nitakuwasha mbao mbwa wewe. Kila kumbuka unakwepa. Sasa ukitaka kuyajua hayo, nikute namba zako kwa Ibra, nikute unatembea na Ibra, nipate tetesi zako wewe na Ibra. Wewe si kahaba, nitakutafutia dawa panya wewe.
La! Alikwambia mimi nakuogopa nani? Sikiza nikwambie, siogopi kono la mavi wala kono la nya. Upo? Sikuogopi wala sikuogopi nani? Na umekuja peke yako, unajitapa umekuja peke yako. Njoo na bwana wako, njoo na nani? Wote naweka hapa. Upo bibi? Sikuogopi. Na huyo bwana unamsemea bwana, sio bwana wangu. Kama angekuwa kwako usingemtuliza ndani. Na mbona anahangaika hangaika? La! Eti dalali. Dalali unapangisha nyumba mpaka unajipangisha mwenyewe, alafu unajisifia dalali. Na kuhusu kukaa hapa, si baba mwenye nyumba tu. Yaani baba mwenye nyumba nimeweka kwenye kono la mavi mpaka kwenye kono la nya. Yaani nikimchanganya sijui kinatokea nini. Na unitishi kwa lolote kwa taarifa yako. Mpuuzi wewe mmoja. Nyoo! Chizi nini wewe?